Kwa majina naitwa Shamsia Shamsi wa Shamsi Hardware. Nilikuwa nakaribisha katika jambo langu la usiku wa kitchen party ambayo itafanyika siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 ambayo itafanyika Migongo Mission. Kwa hiyo nilikuwa naomba support yenu ndugu jamaa na marafiki wote tuje kujumuika. Nawashukuru sana, nawapenda na karibuni. Nimewamisi sana. Asante.
Habarini wakina mama wenzangu na ndugu wote, jamaa na marafiki. Kwa majina naitwa Mrs. Shamsi wa Shamsi Hardware, ni mmiliki wa Shamsi Hardware. Nawakaribisheni leo katika ukumbi wa Emirati tarehe 9 saa 10 jioni kwenye kujadili kikao kifupi cha binti yangu cha kitchen party. Kitchen party ambayo itafanyika katika ukumbi wa Migongo tarehe 4 ya mwezi wa 12. Karibuni sana na nawapenda wote.
Asalamu alaikum mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mrs. Solo, ni mama mkubwa wa binti yangu Shamsia Yahaya. Nawakaribisha sana ndugu zangu wote, familia, jirani, ndugu na marafiki katika shughuli ya binti yangu ya Shamsia Yahaya ambayo itafanyika katika ukumbi wa Migongo Mission katika wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Nawakaribisha sana kwa sababu uwepo wenu nyinyi ndio shughuli inavyofana. Karibuni sana, nawapenda sana.
Amshi sana. Kuna jambo gani hapa leo?
Hapa leo tuna maandalizi ya kamati ya binti yetu Shamsia Yahaya Shamsi.
Kamati ya nini?
Kamati ya kitchen party.
Kitchen party ambayo itafanyika tarehe ngapi?
Hiyo nini hiyo kitchen party? Bado hatujafanya maamuzi.
Hamjafanya maamuzi, ndio kikao hiki.
Tutafanya maamuzi lakini tunafanya.
Okay, hongera sana.
Asante.
Mama, shikamoo mama. Safi, kwema mama. Tunakupenda sana mama. Nakuona mama, kuna nini hapa leo?
Leo hapa kikao kwa ajili ya kamati ya kitchen party ya Shamsia.
Wow.
Tunaendelea kuwasubiri subiri wajumbe hapa ili tuanze kikao.
Kuna lolote ile kama mzazi wetu, kuna lolote labda kuweza kumwambia binti?
Binti
Manake huku kutuheshimisha, kufikia hatua ya kuwa na maamuzi ya kuwa na nyumba yake ni heshima kubwa. Tunampongeza.
Asante sana mama, uko vizuri.
Asante.
Leo? Salama, hali zaidi. Hongera, umependeza sana dada. Uko vizuri. Hey, dada, kuna jambo gani hapa leo?
Hapa sisi tuna kamati, tumeitisha kamati.
Ndio.
Tunamuozesha mwana wetu. Kwa hiyo tumekusanya watu hapa tuje tupange mipango.
Hongera sana dada, uko vizuri. Tunashukuru kwa ushirikiano. Safi, kwema. Naona umependeza sana. Kuna nini leo?
Kikao cha kamati
Kamati eh? Kamati ya nini?
ya harusi.
Mtoto eh? Kwa hiyo kikao hiki cha kitchen party au cha nini?
Kikao hiki cha kama ambayo atakao kaimu kama nani kamati au
Hongera sana. Unaitwa dada nani? Unaitwa nani? Mama Twaiba. Wow, hongera sana. Uko vizuri. Hey, Mama Kempu. Habari za leo? Kwema. Mama, mbona umependeza sana leo?
Ni kawaida yangu.
Ni kawaida yako eh? Aise, vizuri sana. Lakini kuna jambo gani hapa leo?
Kama unavyotujua wamama wa Masasi, sauti yangu inatosha? Yes. Kama unavyotujua wamama wa Masasi, kwa umoja wetu na ushirikiano wetu mkubwa, familia ya Mr. and Mrs. Shamsi wametuomba kufika hapa Emirate kwa ajili ya maandalizi ya kitchen party ya binti yao. Kwa hiyo tumewiwa kabisa, tumekuja kwa umoja, kwa moyo mkunjufu kuja kumpa nguvu mwenzetu katika mwanzo kabisa wa maandalizi ya kikao rasmi kinachoanza leo tarehe 9, ili tuweze kuyapanga vizuri mambo ya binti yetu, na uzuri zaidi yule ni binti ya kwanza. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni baraka ambayo imeingia ndani ya familia. Kwa hiyo kwa umoja wetu na nguvu yetu wa mama wa Masasi, tunakuja kwa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kulipanga hili jambo linakwenda vizuri kabisa mpaka hapo mwisho wa kumwozesha binti yetu.
Hongera sana mama, uko vizuri. Asante sana.
Asante sana.
Mama Kempu. Habari mama?
Nzuri, sauti kidogo na mafua mafua.
Hali zaidi mama? Hongera sana. Haya sawa, hongera, umependeza sana mama yangu.
Asante, nashukuru.
Hongera sana.
Asante.
Mama, kuna lolote labda kuna neno lolote kwa siku ya leo kulingana mlivyodamshi kwa sababu mama wa mjini mmedamshi.
Mimi nashukuru kwamba dada hapa ameshanifilisi. Kwa hiyo sina la zaidi, naona aliyoyaongea yanatosha.
Asante sana, uko vizuri.
Asante.
Hakuna shida, mama Shamsi yuko vizuri, anafikika, kwa hiyo tumpe kampani.
Amina.
Asante. Habari za leo?
Salama.
Hali zaidi.
Safi.
Mbona umependeza sana dada?
Nipo kwenye kamati ya dada yangu kipenzi.
Nani huyo dada yako?
Nyumba kasoro uwanja.
Kamati hii ya nini?
Kamati ya kitchen party
Kitchen party. Cha nani?
cha mtoto wetu kipenzi.
Hongera sana. Uko vizuri. Kuna lolote labda kuweza kupata gari na baraka kwa hili?
Namtakia kila la heri tu, maisha mema ya safari yake ya ndoa.
Okay, hongera sana. Dada Somoe, habari, umependeza sana dada.
Kweli nashukuru.
Hongera sana. Uko vizuri. Mtoto wa Kimakonde, unajua kuvaa sana.
Makonde wa kwanza kwa mnene
Okay. Hongera sana. Naona mmejaa hapa Emirate. Kuna jambo gani?
sana.
Kuna nini hapa Emirate?
Tumekusanyika hapa, kuna kikao cha kumpongeza mtoto wetu kitchen party.
Kitchen party. Wow, naamini haitoshi siku ikifika. Hongera sana.
Sioni kama jina tuzo itapatikana.
Haya sawa. Haya sawa. Dada, habari yako? Kwema. Dada, naona una furaha kubwa na umedamsh sana. Kuna jambo gani hapa dada yangu? Kuna kamati eh? Kamati ya nini? Ya harusi. Wow, hongera sana. Uko vizuri.
Mambo kwema. Naona umedamshi sana ndugu yangu. Kuna nini hapa?
Nahudumia siku ya leo, nahudumia vinywaji mbalimbali, tuna soda, tuna bia, tuna maji.
Unahudumia nini? Kuna jambo gani hasa?
Hilo
Hongera sana. Habari. Kwema. Hongera, umependeza sana. Kuna nini leo mama?
Hapa kuna kikao cha kamati.
Cha kamati ya nini?
Harusi au ndoa.
Au ndoa. Oh, okay. Hongera sana. Kuna lolote kuweza kutoa heri na baraka?
Tunaombea tu kamati iwe salama na ndoa yetu iwe salama, panapo majaliwa Mungu akimpendeza.
Okay, hongera sana. Dada mkubwa, habari? Hongera, umedamshi. Kwema. Hali zaidi?
Salama za nyumbani.
Mimi nashukuru Mungu. Dada, kuna nini hapa leo?
Leo hapa kuna kamati. Leo kuna kamati.
Kamati eh? Wow, kamati ya nani?
Kamati ya mwanetu Shamsi. Shamsia.
Hongera sana. Kuna lolote la kuweza kutokea na baraka?
Tunaomba heri na baraka tukiwepo hapo kwenye kamati yetu tuondoke salama. Na kamati yetu iishe salama.
Okay, hongera sana. Uko vizuri. Inapendeza. Dada?
Nzuri, habari yako?
Safi, hali nasemaje? Naona uko eneo la Emirates. Kuna jambo gani hapa?
Hapa leo tuna kamati ndogo kwa ajili ya kuandaa kitchen party ya mtoto wetu.
Ambaye anaitwa nani?
Anaitwa Shamsia.
Anaitwa?
Shamsia.
Shamsia. Kamati ya nini hii?
Tunataka kumwandalia kitchen party kwa sababu kuna jambo anataka hapo mbele. Kwa hiyo kama wazazi tumeona tufanye kitafrija kidogo kwa ajili ya kumpa maneno mawili matatu.
Ambayo itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe bado hatujaipanga.
Bado ndio mmekutana hivi mweze kujadili eh? Hongera sana. Huko vizuri. Ndio upendo ambao unatakiwa. Huko vizuri sana.
Asante.
Hali za leo Manunduma? Hali zaidi. Mbona umependeza sana? Kuna jambo gani hapa leo? Kuna jambo gani leo Manunduma? Umekuja kwenye nini? Kwenye kamati ya Mashamu eh? Hongera sana, umependeza sana. Huko vizuri. Asante sana. Hey. Dada Mama Shamsi. Dadangu, za saizi Mama Shamsi? Naona uko busy sana. Naona kila sehemu upo tu. Hongera sana dadangu. Uko vizuri sana. Habari za Mpopele? Habari za leo? Kwema. Sasa hongera kwa kujitoa. Hongera sana. Mama Rajabu, habari za leo? Safi, hali zaidi. Hongera sana, umependeza sana. Karibu sana.
Wewe kwa kweli kushuhudia watu na mayanga kupendeza. Kwani unaumia?
Kaa hapo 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 ulipokaa. Nani? Roma wapo watu kao. Watu hao.
Wala haina shida.
Kasema deka deka, na mimi najiachia, kanipa shuruti la kumteka teka, silaha kanigawia, Mbezi Kimara hunipeleka peleka mpaka mwisho hashuki hashuki, kiungo imara hunipenyeka penyeka kwa ya nguvu mashuti mashuti. Oh, kaniweka darasani kunifundisha vizuri, mengi hayajulikani yataka kuyakariri, kanichorea ramani kopa lenye nyingi siri, jekundu nje na ndani rangi yake zingifuri. Kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha, naona raha, raha, kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha. Ati nende msituni zara ninge na matipwili nkamroge, abadan abadan. Penzi ni chanje mizaituni kwa viringe na kuzikiri linoge, abadan abadan. Vineno vya kisirani kafumwa na mwafulani, weupe mara kijani inawahusu nini? Vipimo visomizani kutwa kwenu midomoni, tumewakaa vichwani mtumeze kwinini. Ndege asili ya kuga kufugwa hawezekani, mithili ya kivuruga kaumbi wa kutamani. Atena tafuta boga japo tamali bandani, ende tezi sina woga atarejea kama ni raha, kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha, naona raha, raha, kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha.
Mama, habari? Safi, hali zaidi mama. Tunashukuru Mungu. Mama, naona umependeza sana mama. Uko vizuri sana. Hongera sana. Dada, habari za leo? Safi, hali zaidi. Kwema. Hongera, umependeza sana. Karibu sana. Karibu sana mama.
Dada, naona umependeza sana kwa siku ya leo. Uko vizuri sana. Karibu sana ndani ya Emirates. Ehe, karibu sana dada yetu.
Awe na furaha, awe na utayari katika yale yote ambayo yataweza kuendelea mahali hapa. Mko vizuri wa mama? Vigelegele kidogo basi jamani. Asante sana. Niliyesimama hapa mbele yenu ni dada yenu, ni mama yenu, ni ndugu yenu. Ninaitwa Mrs. Mwanache. Ninatokea hapa juu nyuma Matankini. Kwa jina langu la uhalisia la kanisani naitwa Ruthi. Ninamshukuru Mungu aliyenipa kibali siku ya leo kusimama mbele yenu nikiwa kama ni hivi nilivyo, sio kwa ujanja wangu, bali ni Mungu ambaye ameniheshimisha ili niweze kuwa na uwezo na nguvu kuweza kusema nanyi wa mama wenzangu. Makofi kidogo jamani. Asante sana. Awali ya yote ninaomba kwanza tufungue kwa sala kabla ya kuanza utambulisho wa jambo letu leo. Basi kwa heshima na taadhima, naomba nimwamshe dada yetu Mama Mgaza aweze kufungulia kwa sala, lakini pia mkituruhusu pia hata upande wa wenzetu, sisi ni Wakristo tutafungua kwa sala, lakini hata nyinyi wenzetu Waislamu wenzetu tunaweza tukamkaribisha mmoja wapo pia naye akaweza kutuletea maombi yetu ili jambo letu liweze kwenda vizuri. Tuko pamoja jamani? Basi naomba wote kwa heshima tuamke kwa kumheshimu Mungu ili tuweze kupata.
Bali kuwepo hapa ndani ya ukumbi huu. Mwenyezi Mungu, sisi waja wako tunakwenda kupokea rehema kutoka kwako. Tunaomba ukatujalie lile jambo letu ambalo tunakwenda kuliendea hapa, ukatutangulie we Mungu wetu. Tunakushukuru. Amen. Amen.
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-ghina wal-afafa. Allahumma barik lana fi umuri kulli wa ajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah. Ya Rabbi, mkusanyiko huu tumeweka katika mikono yako. Ya Rabbi, tunakuomba kila tunalozungumza hapa, basi Mwenyezi Mungu ulibariki. Tunakutegemea sana na tunakukabidhi hadhara hii. Alhamdulillah rabbil alamin.
Amen.
Amin.
Amen.
Asalamu alaikum. Basi bila kupoteza muda, ninawashukuru sana sana kufika kwenu. Hii ni heshima kubwa ambayo mmetupatia sisi familia ya Mr. and Mrs. Shamsi, kuona mnaacha shughuli zenu, mnaacha muda wenu, lakini mnaheshimu, mnakuja kusikiliza wito mlioitiwa. Makofi mengi. Sasa basi niende moja kwa moja. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Mr. and Mrs. Shamsi kuwaletea au kuwaomba au kuwajulisha kwamba familia hii inategemea tarehe 4 mwezi wa 12 2024. Narudia tena, familia ya Mr. and Mrs. Shamsi Yahaya tarehe 4 mwezi wa 12 2024 inatarajia kufanya kitchen party ya binti yao Shamsia Yahaya Shamsi katika mji huu wa Wanamasasi. Kwa maana hiyo, kwa taratibu zetu, kwa utamaduni wetu wa mama wa Masasi, mpo jamani? Tupo. Vigelegele basi, mbona mnalala? Namna hiyo.
Ikiwa ni ndugu wa familia hii, marafiki, mashangazi, mawifi, yani kutoka pande zote za Tanzania hii. Familia hii inatuangalia sisi na inatuomba sisi kuisaidia katika maandalizi ya kuandaa kitchen party ya binti yetu Shamsia, kuhakikisha binti yetu tunapomtoa kwenda kumkabidhi katika mji wa wale wakwe zetu ambao walimuona yule binti yetu anastahili, binti yetu ni mrembo, binti yetu ana maadili, binti yetu ataenda kuyafanya yale mazuri, tuweze kuandaa jambo ambalo ni zuri mbele za Mungu, lakini pia kuona jambo hili zuri ambalo familia ilihakikisha inamlea huyu binti kwa maadili mazuri ili iweze kumtoa katika ile familia ambayo imependa kuishi na binti yetu. Makofi mengi. Kwa maana hiyo sasa ikaona hii shughuli peke yao wao hawataweza, kwa sababu wao pia ni wana Masasi, lakini hata ungekuwa na pesa kiasi gani, hata ungekuwa tajiri kiasi gani, huwezi wewe ukavipika ukavila peke yako. Inawezekana jamani? Na huwezi ukajikuna peke yako mpaka huko mgongoni mkono ukafika, utamuomba jirani yako afanye nini? Akusaidie. Sasa katika kusaidia huko ndio maana sisi tumeitana, tusingeweza kuita jamii yote ya wana Masasi, haiwezekani. Lakini ni huyu yule fulani fulani, kwa kuhakikisha kabisa aliyeitwa mahali hapa atahakikisha kila jambo, yani kila hatua kuhakikisha ili jambo la Shamsia linakaa vizuri, lina damshi, ili siku hiyo inapofika, yani Mungu mwenyewe aseme hawa mama yoka katika hii dunia ni kweli wamelifanyia haki, wamelitendea haki kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa vizuri, na hata wale waalikwa wetu sijui itakavyokuwa tumepanga, lakini kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, niwaombe ndugu zangu wana Masasi, mdogo wetu hapa Mama Shamsi mnamjua, ni mama wa watu, ni mtoto mwenye busara, ni mtoto mwenye hekima. Hivyo ni kuhakikisha ninalipamba hili jambo linakwenda vizuri, ili kila mmoja aliyekuja hapa aguswe, aone kwamba mimi nijitoeje kwa ndugu yangu ili kuhakikisha jambo linakaa vizuri. Mimi napenda kuongea sana, lakini kikubwa ni kwamba natamani nikazie ili kila aliyekuja hapa aguswe, ajue kwamba ningelikuwa mimi ingekuwaje? Ingelikuwa mimi ningekimbilia wapi? Ningelikuwa mimi, je, itakuwaje siku hiyo? Kwa hiyo unapoguswa nafikiri unafanya mambo yaliyo mazuri kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Sasa basi, baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiza. Najua mmenipokea jamani, mmeipokea familia vizuri. Magoti, lakini mimi najua magoti yanauma, sitaweza. Nawashukuru sana kwa kutupokea, kuhakikisha kwamba kwa kweli mambo yanaenda vizuri. Hata mimi sasa mnaona na mpaka kajasho kananitoka puani kidogo. Mbarikiwe sana kwa kutupokea sisi familia. Na sisi nafikiri mpaka mnaona yani nina ile nini sijui niseme ile vibe ile. Yani iko na nguvu. Asanteni sana kwa kutupokea na kulipokea hili jambo. Lakini sasa baada ya mambo ya hayo yote, familia iliona kuna mambo yafuatayo ambayo inatamani isaidie kuyapunguza katika kukaa kupoteza muda mwingi kuyajadili. Sio kupoteza muda, lakini tunaenda na kisasa zaidi, au sio? Tunaenda kisasa zaidi, sio kwanza mkono ilikuwa hivi, siku hizi tunaenda kisasa zaidi kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo familia ilipendekeza kuona ili swala hili liende vizuri na lisimamiwe vizuri kwa usikivu mzuri na mambo yakaenda vizuri. Ilimpendekeza mwenyekiti awe ni Mama Mgaza. Makofi mengi kwa heshima na taadhima, naomba kumsindikiza aweze kutoka mahali alipo aweze kuja meza kuu.
Twende.
Ndugu yetu mmoja anaitwa Mama Swai. Makofi mengi hata kama Mama Swai yeye ana dharura kidogo, yuko Muhimbili, wameenda kwa check up, lakini atarudi muda sio mrefu, tutakuwa pamoja naye, lakini amebariki kila jambo kwamba yuko pamoja na sisi inshallah. Lakini familia ikapendezwa pia kumchagua katibu ambaye atakuwa ni Kurusumu Mkata. Naomba pale alipo aweze kunyanyuliwa kwa shangwe na kupelekwa. Familia yetu, lakini yote inaashiria kwamba huu ni mwanzo mzuri. Amina. Amina. Sawa sawa. Lakini haikuishia hapo, ikaona sasa imuongeze kijana mmoja ambaye bado ana nguvu ili kuweza kusaidia pale meza kuu. Si mwingine basi naye ni Faraja Mheshimiwa. Naomba asante sana. Vijana mna nguvu, tunaamini meza haitayumba na uongozi utaenda vizuri kabisa. Basi familia ikuishia hapo, ikaona kwamba imchague mweka hazina ambaye atakuwa anashika zetu. Tuko pamoja jamani? Ikaona familia ambayo tutakuwa tunatoka mikononi mwetu, ikampendekeza dada yetu mmoja ambaye yuko makini kabisa, naye si mwingine ni dada Bina.
Dada huyo amependeza na gauni lake.
Amina, amina.
Na dela lake bomba.
Sawa. Lakini tukaona kwamba kana kwamba haitoshi. Utulivu jamani, naona shangwe zimezidi kuashiria mambo yamekuwa safi kabisa. Familia haikuishia hapo, ikaona jambo hili haliwezi kwenda bila kuwa na waziri wa habari na mambo ya ghafla, waziri wa habari na mambo ya ghafla yanapotokea, ili ambaye atakuwa anatujuza juza, pamoja na kwamba meza kubwa itakuwepo nini nini, lakini awepo mtu ambaye yuko makini, jamani, huku hivi hivi na hivi, ili mambo yapate kwenda vizuri. Naye si mwingine anaitwa Mama Tuma Kilimo. Hao ndio ambao watahakikisha jambo hili linakwenda vizuri katika mikono salama, bila makwazo, bila malumbano. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu tunaamini kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Lakini pia katika kuyaweka yote hayo, familia haikuishia hapo. Familia kama familia ikaona ije na kitu kifuatacho. Familia ikaona isije mikono mitupu, hata kama ukasikia kusaidiwa jamani, hata yenyewe sijikongoje. Familia imejiandaa kwa shilingi milioni 2. Lakini kwa siku ya leo sisi familia, si mnajua wa Makonde, sijui wa Bondei, sijui wa nini, si watu wa mchezo mchezo. Kwa leo tutatoa keshi shilingi 1,500,000. Vigelegele.
Shangwe na
Kwa kweli akina mama mpo? Tupo. Kwa kweli inapendeza sana unapowaita watu ukaona wanakupokea kwa shangwe, yani wamekujaza kiasi kwamba wana vibe, wanatamani wapae vigelegele. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi mambo yanavyoendelea. Na mimi sasa kwa heshima na taadhima ninaomba kama kuna jambo nitakuwa nimesahau basi meza kuu itanikumbusha, lakini sasa kwa heshima na taadhima naomba pesa hii niikabidhi meza kubwa, wataenda kuhesabu kama imekamilika, kama itakuwa haijakamilika watatuambia. Lakini Masasi, sisi ndo jamii ya Masasi, sisi ndo familia ya Mama Shamsi. Ujue unapomtendea vizuri Mama Shamsi na kuhakikisha jambo linakwenda sawia kabisa, ukumbuke kuna kesho yako na wewe yatakukuta, utawahitaji hawa hawa. Kwa hiyo ninaomba sana kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu, tuombeane sana ili jambo hili tuhakikishe linakwenda vizuri tu, bila marumbano, bila ugomvi, bila sijui heka heka za aina mbalimbali, tuhakikishe kila kitu kinakwenda vizuri mpaka mwisho. Na Mungu awabariki sana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ameweza yeye, ameweza yeye, yeye, ameweza, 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 mama ameweza, ameongea vizuri, ameweza.
Wapendwa, habarini za jioni hii. Nichukue fursa hii kushukuru familia kwa kuona kwamba naweza kufanya mambo haya. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa sisi wote tutaliwezesha jambo hili. Inshallah. Basi bila kupoteza muda na yani nashukuru kwa niaba ya wenzangu hao wote. Bila kupoteza muda, kama mambo ambavyo yamekwenda kisayansi zaidi, basi hata sisi nafikiri tuende kisayansi zaidi. Haya, basi tunaanza na kutambuana. Naanzia mimi niliyesimama hapa naitwa Cecilia Mgaza au Mrs. Ibrahim. Nakaa hapo karibu na Mtava Lodge. Mstaafu. Sawa wapendwa? Karibu sana, karibu katibu.
Kwa jina naitwa Kulthum Mkata, jimbo liko wazi. Asanteni sana.
Habari za jioni. Wakubwa, shikamoni. Kwa majina naitwa Faraja Mbena, Mama Margaret. Habari za jioni. Marhaba. Naitwa Bina Sinai, nipo mitaa ya Mkuti na Jida.
Karibu tuendelee. Wakubwa, shikamoni. Kwa jina naitwa Mrs. Wadi, naishi Mtani. Waza wangu Mkata pale.
Asante. Haya, kwa Makonde kule. Mwalimu Mwaya. Wabeta.
Mimi naitwa Mwalimu Mwaya au Mrs. Matias. Jimbo lilishafungwa miaka 20 iliyopita.
Kwa majina naitwa Rehema Simon Chaula, napatikana Mkuti.
Asalamu alaykum. Salaam. Naitwa Mama Neli, napatikana Mkuti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naitwa Davita, napatikana Mkuti.
Tuendelee kule.
Kwa jina naitwa Shachikuru. Napatikana Jida. Habari zenu wapendwa. Kwa majina naitwa Machimwaga, shangazi wa Shamsia.
Ulipo tupo.
MC zilipendwa za zamani mpaka sasa mtaa wa sasa. MC mstaafu.
Habari za jioni. Wamakonde oye! Oye! Bondei safi.
Safi sana.
Naitwa Mwalimu Daraja, shangazi wa binti anayeolewa. Karibuni sana.
Naitwa Adina Bakari au Mrs. James kutokea Maliasili.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Kwa majina naitwa Salama Ochi Kalembo almaarufu Bibi Hania. Napatikana Jida nyuma ya Bihara, mtaa wa Magumuchila juu. Alafu MC kwa wiki zilizopita. Karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Zaimomolo aka Mama Juliet.
Hujamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina ninaitwa Somoe Saidi Ng'aka. Mrs. Nguku, napatikana Magereza. Mama wa kwanza kuwa mnene.
Kwa jina naitwa Mrs. Mashua, napatikana Matankini.
Jamani, shikamoni. Marhaba. Kwa majina naitwa Ashura Hamadi maarufu Mrs. Mnunduma, napatikana Jida.
Karibu sana.
Habari za jioni akina mama.
Salama Mama Coca-Cola.
Naitwa Mrs. Julius Rwebugisa, naishi Jida. Makonde oye! Kina mama Dinde wayo.
Majina naitwa Mwalimu Jonathan, Mama Kwingu, Mama Raskazo.
Karibu sana.
Nimefurahi kuwa naye kupitia sehemu hii. Mimi ni shangazi wa binti atakayeolewa. Karibu sana.
Ulipo tuko Maraskazoni.
Amina.
Habari za jioni wa mama. Kwa majina naitwa Salome Fidel Singitu aka Mrs. Ngomo Original.
Ndio.
Tuko pamoja, tutashirikiana. Napatikana Maendeleo. Kikazi napatikana Manawasa. Karibuni mvutie maji majumbani mwenu.
Naitwa Mwalimu Munda, napatikana Mtandi. Karibuni sana.
Habari za jioni.
Nzuri.
Naitwa Mama Swaiba, naitwa kwa jina naitwa Zaituni Abdalla au Mama Swaiba, napatikana Jamhuri.
Karibu Dazai.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina naitwa Mrs. Shamsi, napatikana Shamsi Hardware, ni mmiliki wa Shamsi Hardware. Karibuni sana, nimewapenda.
Kwa sababu
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama Luluta. Wakina mama oye. Wimbo mmoja tu muhimu, anasema hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama. Yaani kwa mobu hii kila kitu kiko salama. Kwa majina Dada Neema au mama mzazi wa bibi harusi yetu mtarajiwa, mimi ndio mama mzazi. Ehe.
Yule mlezi.
Yule mlezi. Nilimkabidhi. Kwa hiyo karibuni sana, nimefurahi sana. Mimi ni naitwa Mrs. Solo, jina la ukubwani ambalo baba hajanipa, nimepewa tu ukubwani. Alafu pia ni mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa kina mama, ndio maana napenda sana kina mama. Alafu pia ni mwenyekiti wa wenye viti wote wa mkoa wa Mtwara UWT. Kwa hiyo mikono salama.
Asante Naona ni furaha sana wakina mama kukutana, maanake nafasi zenyewe hizi
Asante sana.
Eh, brother.
ni chache za kukutana. Kwa hiyo tukutana, tunatakiwa tufurahi na stress zifanyeje?
Kuna ndugu yangu nimemwagiza pale amezuiwa pale, anasema nataka confirm kwanza, apige simu leo akabidhi na yeye atoke pale.
Basi mimi nitie msisitizo tu, Mama Shamsi tunamfahamu, ni mama wa watu, ametuteua sisi watu tusiozidi 50 ili kuiwezesha hii shughuli.
Pale akabidhi kwanza 41,000 kwanza. Au hataki 50,000 sawa.
Kwa mantiki hiyo basi tupambane ili shughuli hii iweze kufanikiwa kwa kiwango anachokitamani yeye kuliko anavyotaka yeye. Amina. Maneno yako asidondokee chini.
Mbona wasiliana na bosi wangu pigia bwana, anapiga simu utapewa hapo.
Kwa hiyo akina mama, kila mmoja ajisikie kama hii shughuli ni ya kwake, aiwezeshe.
Subiri kwanza kidogo hapo.
Wengine tumehudhuria kwenye kamati nyingi sana. Mtu akiitwa kwenye kamati anaona ni mahali pa kujinufaisha yeye. Sasa naomba sisi hilo lisiwepo. Wote tushikamane, tuone kwamba shughuli ya mwenzetu inasimama, inakwenda vizuri, kama alivyosema msemaji wa familia kwamba yeye ni leo, lakini kesho ni kwetu sisi. Kwa mantiki hiyo basi, mimi naomba tuendelee, uongozi tayari, tuone tunamsaidiaje huyu mwenzetu, tunachangia nini, tuone kwamba shughuli ya mwenzetu inaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tuone sasa kiwango cha chini kinakuwa ni kiasi gani cha uchangiaji wetu sisi wanakamati. Sio kama wanakamati, sisi ndio wanakamati. Tumekubaliana wote? Au kuna anayesema mimi hapana? Maana kama kuna mtu anasema mimi sikubali kuwa mwanakamati, mlango uko wazi. Lakini najua kwamba tumekubali. Kwa hiyo tuone kiwango cha chini cha sisi wanakamati kinakuwaje. Karibuni kwa mapendekezo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza kulingana na hali ya maisha ya kupanda na aina ya shughuli unayoitaka, kima cha chini kiwe shilingi 100,000.
Ehe. Kuna wazo jingine? Mapendekezo wachangiaji wale watakao sisi. Ehe, karibu.
Mtazamo wangu tu, lakini mapendekezo. Mimi naona tufanye dabu 50, singo 30.
Karibu.
40 kutokana na hali ilivyo.
Karibu. Kama ni wamama, si kama kawaida yetu inakuwa ni singo, si ndio? Kwa hiyo hapo hakuna dawa. Hapo hakuna dawa. Si ni singo tu.
Wanawake tupo kwani?
Anakuwa ni mama mmoja huyu huyu, mdada mmoja huyu huyu. Kwa hiyo tupendekeze kiwango ambacho ni cha mtu mmoja.
40 hiyo hiyo basi.
40 basi.
Asante mwenyekiti. Lengo ni kuona kwamba shughuli yetu inasaidiwa na watu ili iweze kufanikisha, isiumize sana wachangiaji, na walau kila mmoja awe akisikia kiwango kile anaweza akaguswa, tunayempa kadi akasema naweza kufanya. Mimi nilikuwa napendekeza kiwe 30,000
kwa wachangiaji.
Mimi naamini Mashamsi mtu wa watu. Hata tukisema 40,000 watachangia. Mwenye nia ya kuchangia hata ukisema 50 anachangia. Kwa hiyo tufanye 40,000.
Sawa. Kupledge. Tutaanza meza kuu. Tutaanza meza kuu. Tunamwanza mhazini kwanza.
Amina.
Karibu mhazini.
Mimi nitachangia 500,000.
Naenda. Udabina ndio. Dada.
Unaona Shamsi?
Ndio maana aliyosema mwanache utatafuta mtu akukune.
Jikune.
Kumzidi Dabina haiwezekani, umri nao uzingatiwe. Lakini wakati msemaji wa familia alipokuwa anatambulisha, mimi aliniweka kundi la watoto, kwa hiyo kiwango kitakuwa kidogo. 400,000.
Naahidi 200,000.
Mbona mmekuwa wacha hata kwenda kuwapepea kidogo hakuna jamani.
Haya, mwenyekiti kwa vile ni mstaafu, mambo yake ya kustaafu mstaafu, unajua tena 200,000.
Wameweza, wameweza. Wameweza.
Twende Mheshimiwa MC.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Haya, nawapenda kama wote yani. Mimi ninaahidi nitatoa shilingi 200,000.
Tunaendelea.
Habarini tena. Naahidi 200,000.
Usipige simu, tunajua niko kwenye kazi.
Mimi nitatoa 200,000.
Unajua mmekaa hapo mbona mmetoka tena wakati nawasiliana nao huku.
Sasa hizi tena jamani.
Sasa hapo kuna nataka kulipa wewe hapo, sina haraka.
Mwalimu Mnunda? Yeah.
Muda.
Mama mzazi tunakuruka.
Jamani, habari zenu? Mimi 300,000.
Habari za jioni. Salama. Naahidi 400,000.
Za saizi. Naahidi 300,000.
Za saizi tena.
Kwa kuwa ni chawa wa familia kidogo inabidi nijitoe mimi kama mimi kwenye kamati binafsi nitatoa 350,000. Makofi kwangu tafadhali. Baada ya 350,000 ikihitajika stiki siku hiyo, kuni na tomato, chili, hivyo vitu niachieni pamoja na chumvi. Na kazi zote kunituma kuanzia hapa leo mpaka mwezi wa 12.
Mheshimiwa, andika viungo mbalimbali.
Karibu tuendelee.
300,000.
Mama nani jamani? Mama nani?
Tabia.
Dada Tabia 300,000 eh?
200,000.
Mama Aisha eh?
Nikiwa kama shangazi wa biharusi nitatoa 300,000 na hapa nalipa shilingi 50,000. Lakini pia gunia la viazi kwangu na ndoo la mafuta moja dogo.
Mwene wako wanakuweka wako wanakuweka wako. Wanakuweka wako.
Kwa jina naitwa Shachiputa, 150,000.
Wapi wa Mwela?
Habarini za saa hizi? Wakubwa, shikamoo.
Marahaba.
Nimechelewa tena.
Anza kwa kujitambulisha.
Naitwa Amina Ndwela. Njua ndio. Nitatoa 100,000. Sasa hizi tena.
Salama tena mwalimu Mwaya.
150,000.
Amina.
Haya, asante.
Fauzia Fundi 100,000.
Naahidi nitatoa 150,000.
Nitatoa 500,000.
Jamani, Mama Neli nitatoa 300,000. Na muda wote simu zitakuwa tuoni, kufagia pale nini na nini kawaida.
Mama Neli shilingi ngapi?
300,000.
300,000.
Kazi zote simu zikooni muda wote.
Na kazi zote ngumu.
Mimi nitabeki.
Kwa jina naitwa Zita Ignace, naahidi 300,000. Na kazi zote ngumu pamoja na salama. Na kazi zote ngumu pamoja na salama.
Tabeba moja.
Uchukuzi.
Tumeweza, tumeweza. Tumeweza.
Inawezekana kuna mtu hakuja hapa lakini ameagiza kwamba alialikwa hapa lakini hakufika, bali ameagiza kwamba wakisema. Kuna yote aliyeagizwa?
Mimi hapa.
Karibu.
Shilingi 100,000 eh? Ndio. Na mimi mwenyekiti nimeagiza ya Oniki askari 100,000, Ziada afisa biashara 100,000, Sheila afisa manunuzi 100,000.
Eh,
Afisa utumishi mahakama ya wilaya 100,000. Hakimu mahakama ya mwanzo Msekese 100,000.
Walete, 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 walete. Huyu ni dada yetu sikia. Huyu ni dada yetu. Huyu ni dada yetu sikia. Huyu ni dada yetu. Tena wadamdamu, wadamdamu, wadamdamu.
Tena na kuzikana na kuzikana na kuzikana.
Mama Shamsi moto moto.
Moto moto.
Mrs. Sumba na yeye ameahidi 100,000.
Asante.
Walete.
Moza Gwasa na yeye alisema anakuja, yuko njiani, naona hajafika, na yeye 100,000.
Safi. Walete, walete mheshimiwa hakimu.
Ita mpaka wafungwa. Au mpaka
Endelea kuwajaza atakaoenda nao kwenye kuni maliasili.
Kuna mtu amemwandika Pande Jamila na Mama Magari. Tumefanya nini? Mama Chifu. Mama Chifu. Na yeye ameahidi 100,000.
Asante, alipo tupo.
Haya, tuwapigie makofi nao.
Hao.
Asante.
Baada ya
Haya. Baada ya ahadi tu. Baada ya ahadi tu. Tunazindua kamati.
Tumpela Mama Shamsi, tumpela.
Waheshimiwa wanakamati, saa hizi ni tukio la keki kuashiria ufunguzi kwamba umekamilika na Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo kwa muda huu tunaomba macho yenu yote yawe mbele kwa tukio linalofuata ili Mama Shamsi tuweze kumpa raha zake. Amina jamani. Haya haya. Keki ndo mama analishwa sasa jamani.
Naomba tumlishe na mama mzazi pamoja na shangazi. Naomba wasogee hapa mbele.
Eli kaa huku, kaa huku. Mzuia ndio. Jamani mnavyo rudia.
Jamani, kwa mahitaji ya keki naomba mnione.
Nini?
Kwa mahitaji ya ukiwa na shughuli, ukiwa unahitaji keki naomba unione.
Haya.
Kila mtu ataikuta kwenye chakula.
Haya.
Tutakutana na keki zenye ladha tofauti tofauti, na ukwaju, kuna chocolate cake iko pale. Kwa hiyo wewe
Sawa
Ya ukwaju ndio hiyo.
eh?
Ya ukwaju ndio hiyo.
Hujasikia ukwaju?
Sijaipata bado vizuri tena.
Wewe tena.
Tunatamani sasa tuone namna ya kutengeneza kadi. Kati yetu hapa kuna mtu ambaye ana stationery.
Na ukatoka na kwa ugali.
Wajumbe, tusikilizane mambo yawe mazuri.
Tunaomba usikivu jamani, usikivu.
Karibu.
Asante mwenyekiti. So tungeangalia namna tutaiandaaje itakuwa, yani kwenye kula tutafanya namna gani ndio tuingie kwenye kuchapisha kadi kwamba tutaiandaa sherehe yetu, ulaji utakuwa ni wa aina hii, alafu baadaye ndo tunaingia kwenye kuchapisha hizo kadi.
Kupata vizuri.
Kwambaje? Si lazima tuangalie, je, hiyo sherehe tutaiandaa kwenye kula kutakuwa ni kwa aina gani, tutakula nini, chakula cha mtindo gani ambao tutapata bajeti ya kila mmoja mmoja atakula chakula cha kiasi gani, cha bei gani.
Labda nisaidie mheshimiwa mwenyekiti. Yaani amemaanisha hivi, kamati kama kamati ikae ibudget kutokana na hela inayopatikana. Je, ukumbi tutachukua watu wangapi? Katika watu wangapi watakunywa nini, watakula nini na chakula cha aina gani? Tukishafanikisha kupata vinywaji vya aina gani, kiasi gani, Chakula cha aina gani, kiasi gani, ndio tuandae kadi ngapi ambazo watu tutaweza kuwalisha na kuwanywesha. Asanteni.
Asante. Ingawa tutakula, watakula na kuwanywesha kwa namna gani itategemea na hela yao. Karibu.
Mnanong'ona haraka haraka ili mazungumzo yaendelee. Yaani mimi nilikuwa napendekeza hivi, kamati kama kamati au meza kuu imuulize mwenye shughuli au kamati ipendekeze tuwe na watu wangapi, deadline, kwamba hata kesho na kesho kutwa mtakapokaa, kwa sababu kuna wengine watakuja leo wanaweza sihudhurie tena kamati, wakawa wanasubiri kutoa hela. Kwa hiyo kuna kitu kile ambacho kinaweza kikajengwa kwamba kamati kama kamati imepanga kwamba shughuli hii iwe watu 150, basi iwe na deadline tu ya kama ni 200 200. Ikitengenezwa kadi kwamba tengenezwa kadi hizo hizo, kama imefika kikomo isitishwe ntwa, maana shughuli hii ni kubwa, watajaa sana tukisema tu nani tu.
Asante, nashukuru kwa hilo, lakini iwe na watu wangapi? Kwa sababu yeye mwenyewe ndio akilini mwake kuna kitu ambacho amekipanga.
Ndio.
Kwa hiyo tukimpangia sisi kama kamati iwe na watu 300,
Mwenyewe yule aseme
itakuwa kidogo haina nani, itakuwa haileti nani nzuri kwake yeye. Karibu dada.
Asanteni sana. Tukipata hata 200 tunatamani ingekuwa hivyo,
watu 200.
na kama itatokea watazidi, mipango ya Mungu, lakini haswa tunatamani wasipungue watu 200.
Haya, nafikiri
Ninaomba tusikilizane kidogo. Familia nafikiri kutuita hapa ni lengo jema, na nafikiri familia inahitaji watu. Kusema watu 200 ina maana tutachapisha kadi za kwanza 200, si ndio? Kwa sababu huyu mama ni mara yake ya kwanza, yani sijawahi kusikia wewe una sherehe, sijui.
ndogo ndogo.
Yaani ndogo ndogo hizo nafikiri wazikosake, lakini ya kwenye ile yenyewe ile ya kwenye kuntima ndiyo hii ya kwanza. Sasa mimi ushauri wangu uko hivi, tutachapisha kadi za kwanza 200. Tuko pamoja wapendwa? Baada ya kuchapisha kadi hizo 200 za kwanza zikiisha, kwa sababu sisi lengo letu natamani, yaani kulimiti watu, unaweza ukalimiti watu, lakini kwani watu wakija sisi ndio baraka yetu. Yaani watu waje wachangie, kwa sababu wanajihudumia wao wenyewe. Zawadi watatuletea, kwa sababu siku hizi Masasi watu wameamka. Mtu akija sana anakuja na zawadi yake. Sasa ukisema kwamba nichapishe kadi 200 na watu wanahitaji kuchangia, utamzuia? Wakiwa wengi, tunatafuta sehemu ambayo ni kubwa, ambayo sisi tutakuwa tunaweza kuhudumia watu vizuri kwa kiwango chetu, kwa sababu kamati iko vizuri. Tutajipanga vizuri kuhakikisha kila mmoja anapata nini? Huduma. Lakini tunachohitaji, mimi nadhani familia inahitaji watu watuletee, waje watuchangamke na mtoto wetu, lakini pia watuletee zawadi kwa huyu mama, kwa sababu anahitaji kupata zawadi ili mtoto wake aende vizuri. Sijui kama tunaelewana. Yaani nilikuwa naongezea kwa sababu mimi nakeleketwa ni msemaji wa familia. Yaani ukomo tutoe kwanza kadi 200. Baada ya hapo zikiisha, kama una uhitaji wa watu, atarudi tena meza kubwa, atawaambia ninahitaji kadi kadhaa, alafu atatoa, aendelee mambo mengine.
Baba.
Ndio nilichokuwa mimi nashauri wapendwa.
Bado kidogo.
Karibu.
Bado kidogo.
Asante. Yaani kadi tutoe za moja kwa moja leo, watu 200 kwa Mama Shamsi wachache sana.
Wanajadiliana tu kitu kingine hapo.
Ina maana sisi leo tupange tunataka watu wangapi, lakini tukisema 200, kamati hii ina watu wangapi? 50. Ehe, ina maana tayari ni watu 50, bado watu 150. Kwa jina la Mama Shamsi be
Bado watu 200. Bado watu 200.
bado watu 200. Yaani ndiyo, lakini kwa jina hili watu 200 ni wachache.
Mimi nafikiri msemaji wa familia amezungumza vizuri tu kwamba tutatoa kadi 200.
Tufanye tule.
Sisi ndio tutakayochukua kwenda kuuza. Zikiisha mtu bado ana watu wake, zinatolewa nyingine, wala haina shida.
Ushauri mwenyekiti,
Kwa shughuli ya Mama Shamsi najua hizo 200 watu wote watalipa.
Kwa sababu wale watu si watakuwa wanachangia.
Karibu.
waliopita, yani kadi zichapishwe hizo 200, ila kwa mtu mwingine akiguswa, kwa sababu mtu mwingine anaweza kumwambia kadi mchango shilingi ngapi, bila kadi yeye anatoa. Yani kadi so nani sana, tutoe watu 200, lakini wakati huo mtu atajitokeza tu hajapata kadi, lakini mchango atafanyaje? Kama binafsi yangu mimi sitachukua kadi na nitaleta michango, ina maana nitaenda kuwaelekeza tu, jamani, kuna 1 2 3 mchango kiasi kadhaa. Si tunaelewana? Na afu nikiangalia kwenye mitandao wenzetu sisi tunaenda na nani, kitchen party hivi na watu wengi sana. Yaani tufanye tu wastani, zawadi atapata nyingi tu, kwa sababu tulichoahidi hivi sio ndio tutakachompa. Bado tuna zawadi binafsi tutampa. Hilo tu wazo langu.
Nashukuru, nimepokelewa pia. Jamani,
Mimi kwamba sawa, tunachapisha kadi 200 muhula wa kwanza. Ina maana kama watu watazidi kutaka kadi tutachapisha zingine. Lakini pia bado hainipi kwamba kama kuna mtu anataka tu, yani hana kadi, anataka tu kuchangia, bado tutakuwa tuna deadline hapo.
Yaani kadi hiyo watakazogaiwa watu ndio unamwambia mwisho wa mchango siku fulani.
Deadline ya watu, yani mimi nazungumzia watu.
wapendwa wa mama, mimi naomba niseme hivi, hivi vikao bado hiki ni cha kwanza tu cha ufunguzi.
Kama ni watu 200, mheshimiwa mwenyekiti.
Kwa hiyo vikao bado vitakuwa vinaendelea.
Ndiyo mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilipo labda hamjanipata.
Meza kuu wanafunga.
Wewe kelele hujaongea. Yaani watu ni 200, kadi zinatolewa za watu 200 mwanzo. Naomba nieleweke kidogo. Msimame na maswali tunaweka sawa. Tunaweza tukajilaumu kwamba labda angeongea. 200 tunatoa kadi. Sisi wanakamati tuko kama 50. Ina maana ni 250, si ndio? Kesho watu wataendelea kutaka nini? Kutoa michango. Wakati huo kadi hawajachapa tena labda, au mtu ameenda kuchukua hela ya mtu wakati kadi hajifanya nini? Hajapewa. Nilipo hapo mheshimiwa mwenyekiti. Je, kutakuwa na reserve ya kwamba kama kadi hizi zitaisha tutaendelea kupokea watu kadhaa ili wale watu ambao hawajapewa kadi waendelee kuingia?
Mimi nafikiri dada Somoe pale ameeleza tu vizuri kwamba kadi 200 zitatolewa. Yeye binafsi amesema mimi sitachukua kadi, lakini michango nitafanyaje? Nitaleta. Kuna wengine hata kama kumpelekea kadi ukamwambia Mama Shamsi ana shughuli, atatoa. Na hao wenyewe na deadline tutapanga hapa hapa iwe lini. Kwa hiyo ikishafika deadline watu wetu wameshafika 200 au 250, tukisema jamani hapa basi basi, tukisema tunapokea tunapokea, sisi tunaopanga shughuli. Kwa hiyo naona nisikupe shida. Karibu. Karibu.
Nadhani tumeelewa
Nimeelewa mheshimiwa mwenyekiti, hapo pa mwisho hapo ndo nimeelewa.
kwamba meza kuu ndio inayotaka kupiga mstari, kwa maana hata mimi sitachukua kadi, wamenipa watu 100, ninapoleta mchango nyinyi ndio mnapojua kwamba hapa wako 250, nyinyi ndio mtojua wako 300, nyinyi ndio mtojua wako 500.
La kusema ukifika sehemu uta
Kwa hiyo nyinyi ndio mtopiga mstari. Hata kwenye ndoa ikiletwa kadi hapa stop, nafasi imejaa.
Tutakuwa wote na wewe kwa sababu vikao vinaendelea siku ya kupiga.
Mama Tali kwa pamoja na mimi.
Tupange deadline. Shughuli ni tarehe 4, tarehe 4, ni tarehe 4 mwezi wa 12. Tutapeleka kadi za kuwaomba watu watusaidie kuchangia. Deadline ni lini? Karibu.
Deadline naomba iwe tarehe 30 mwezi wa 12. 11. Wa 11.
Unaona wewe unamchanganya mwenzako.
Huyu huyu aliokaa kusema peke yake huyu.
Tarehe 30 mwezi wa 11 deadline unasemaje?
Tarehe 4.
Siku tatu za kupanga shughuli.
25, 25, 25.
Tunakubaliana tarehe 25.
25, ila wengine tukifika mpaka 30 tunaona kidogo kidogo. Tamalizia.
Mwezi wa 11 hiyo. Dada Dezi amevuka hadi hiyo tarehe 4 ya nani?
Tumetoa fursa kwa sisi wanakamati, kama mtu ana stationery, tusije tukapeleka nje wakati tuna mwanakamati ana stationery na wanatengeneza kadi vizuri.
Matuma.
Mwenye stationery hao waseme.
Nimempa hapo katibu, nimempa mwenyewe. Kwa Matuma kilimo. Nina afya yangu kusongea.
Mwenyekiti, nilikuwa naomba kutoa pendekezo. Kwa kuwa tumesema tunakwenda kuchukua Baraka Stationery, na kwa kuwa naamini watu wengi ambao tumeorodhesha hapa tuna group la WhatsApp. Itakapofika muda sio mrefu tutakuwa tumeshaingia kwenye group. Katibu atakapoenda kufuatilia hiyo design ya hizo kadi atutumie kwenye group tuwe na uwanda mpana wa kuchagua, kwa sababu kadi yenyewe ikiwa nzuri pia inajiuza. Kadi thamani yako inapandishwa na kadi unayompelekea mteja wako. Kwa nadhani hiyo aongee na mzabuni wa kadi, aambiwe bei. Tukishaunda group atutumie kwamba hii kadi 1000, hii kadi 2000, hii kadi 3000, alafu wanakamati tuamue mule kwa lugha moja. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante, tunakushukuru kwa hilo. Katibu ndo atakiwa kuwa mfuatiliaji wa tunakutana lini?
Mwenyekiti, una kadi hilo la kusema iangaliwe na hadhi, iangaliwe hivi.
Karibu.
Tusitumie bajeti kubwa kwenye kuandaa kadi za michango kuomba. Tutumie kadi zile special za mwaliko wa kuingia ukumbini. Umeelewa? Tena zile tuta design hata na rangi kala za mle ndani. Za sasa hivi kwa ajili tunaomba michango, angalieni tu za size za kawaida. Asante mwenyekiti.
Unajua mtu atashtuka kutokana na kadi.
Ni ushitukaji wa mambo.
Atashtuka kadi 40 ataiona ndogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hamjapanga lini tutakutana, tungejadili sare. Sare mara nyingi kwenye kamati zinakuwa na utata, zinatoka nje. Kwa hiyo kama tutajadili sare, wanakamati iwe wanakamati tu.
Zinatoka nje ya nchi.
Yaani anavaa nje mtu asiye kwa mwanakamati. Ainogi. Tokeni wanakamati, mtu yeye ameshona kunishinda mia kwake nzuri anatoka mbele. Akati yeye amechangia 40,000.
Sare ndio tutakayo vaa, hatuwezi kuchagua sisi. Inategemea na rangi atakayokuwa ndio sare tutakayokuwa nayo. Kwa hiyo tuseme kwamba sare, yani tuweke akilini kwamba sare ipo. Aina gani, rangi gani, tutajua kwa vikao vinavyoendelea. Isipokuwa tutaomba tu iwe mapema ili watu waanze kuuliza. Karibu.
Naomba huku tunajadili
Naona kama tunataka kufunga hivi hapa.
Hapana, hatuwezi kufunga bila kula mwenyekiti.
Haya.
Hatuwezi kufunga bila kula mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo kuhusu la sare mimi nimelielewa, ili tusivae sare rangi moja na bi harusi.
Haya, mimi fikiri wazo wangu kwamba tunajadili, tukiingia msosi mtu akimaliza ruksa ya kuondoka.
Labda na mimi na moja la kuhitimisha. Kuna kubadilisha mawazo huku unakula
Samahani wajumbe. Kila kitu labda ni rangi ya shughuli, wanakamati watafanya nini, wanafamilia wao ndio wenye maamuzi ya mwisho. Wanachotaka watatoa hitimisho kwa kila kitu, mapambo, muziki, chakula na vitu vingine vyote. Nani watakuwa wadhabuni katika vitu hivyo? Wanafamilia wenyewe watapendekeza, manake sije likatokea tena swali lingine huko.
Hata mheshimiwa katibu, sisi wanafamilia hawezi kutupangia mziki wa nani. Wanafamilia wametoa milioni 2 kutusaidia. Tutakapokuamua.
Bora hata mniambie meza kuu itaamua, sisi tutalizika, lakini sio Mama Shamsi. Mama Shamsi sisi ndo tunampangia kwanza.
Kuunga mkono hoja aliyotoa MC mstaafu Mama Jimmy ya kwamba watu
Ah, sio Mama Jimmy, Mama Rajabu.
Mama nani?
Mama Abduli.
Mama Abduli, kwamba watu wakachukua chakula kuendelea kujadili, alafu mambo mengine ataendelea. Lakini pia katibu alikuwa ameshindwa tu kueleweka. Nia yake sio kusema kwamba tutaamuliwa. Hapana, ilikuwa ishu ya sare kwa sababu kila binti anapotamani kuwa na shughuli yake anakuwa anatamani baadaye akiangalia picha yake aone rangi fulani. Kwa mimi Shamsia mdogo wangu, hata nilivyomfuata Odo anaambia naomba japo wiki moja, kikao cha pili nitawapa rangi. Haitafanana rangi atakayovaa yeye, ila lazima kuwe kuna mvutano, uwiano wa macho kati ya rangi atakayovaa yeye, rangi tutakayovaa sisi, ya wageni waalikwa na ya ukumbi, visitofautiane sana.
Na haipendezi, bora vitu vingine na vitu haviendani.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni hiyo tu, sio kwamba tutapangiwa. Naomba tuwe na amani. Baada ya kusema mwenyekiti, naomba uridhie wakachukue chakula.
Asante. Kumbe mwenyewe una akili.
Wewe chako umetoa.
Dressing tablet 70,000 tunataka. Niulizeni siku ya mwisho kushona nguo nzuri kwa kamati ya matangazo.
Tukiombea chakula kwanza.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu.